Ni mimi Chef T na kukaribisha tena. Kwa sasa tuangalie mahitaji ambayo tunayatumia leo ili tuweze kupata coffee sponge cake. Tutatumia mayai manne ambapo tutatenganisha viini peke yake, ute peke yake. Tutachukua kahawa ya Nescafe kama unavyoiona, vijiko viwili tunachanganya, vijiko viwili vidogo tunachanganya kwenye maziwa ambayo ni tumepima tumepata gramu 40. Maziwa yanatakiwa yawe ya uvuguvugu kidogo ili kahawa iyeyuke, lakini sio mbaya sana kwa sababu ikishaingia kwenye moto itakaa sawa. Tunataka tutumie chumvi kidogo, sukari gramu 120, unga gramu 150, ladha ya kofi kama unayo, kama huna si tatizo kwa sababu Nescafe peke yake ina ladha. Mafuta tutumia mils 30 tu. Na sasa tunaanza kama ifuatavyo. Tunaanza kwa kusaga ute. Kabla tujaanza kusaga ute, tunatia kwanza vinega yetu kijiko kidogo kimoja, na tunaanza kusaga ute. Ukishaanza kutoa mapovu, tunatia sukari, tutaitia kwa awamu mbili. Kwa sasa natia awamu ya kwanza, alafu nabakisha, naendelea kusaga. Namalizia awamu ya pili iliyobaki, naendelea kusaga. Tumesaga ute wetu mpaka umekuwa mzito kama hivi. Kama ambavyo kila siku ninasema, unapotaka kupika sponge cake lazima ute usage uwe mzito kama hivi. Kinachofuata sasa, tunatia mayai yetu, yani viini vya mayai vile vinne. Tukishatia viini, tunaanza kuvichanganya kwa kutumia spatula. Unaweza kutumia hii spatula kama unayo, kama huna tumia mwiko. Yani hapa tena hatutumii tena mashine. Na kinachofuata sasa ni kuchanganya vitu vyote kwenye bakuli letu moja, ambapo tayari humu kuna ute, kuna viini, kuna vinegar. Unga wetu tunatakiwa tuuchunge, alafu tuutie chumvi kidogo, alafu tuuchunge pamoja ukiwa na chumvi. Maziwa yetu tayari yameshageuka kuwa rangi ya kahawa, na yenyewe tunayatia yote. Tunaendelea kuchanganya. Tunatia mafuta ya kula yetu ambayo tumepima tukapata ml 60. Tunaendelea kuchanganya. Unga wangu nimesha uchunga kama unavyoona, vichenga vimebaki hivyo hapo. Sasa naanza kutia awamu kwa awamu. Unga tayari nimeutia chumvi. Kumbuka sijatia baking powder. Leo sijatumia baking powder. Yaani hii keki tumetumia vinegar. Tunatumia baking powder kulainisha keki, lakini pia vinegar inalainisha keki. Yaani kama hauna unaweza kutumia vinegar badala ya baking powder. Tunatakiwa tuchanganye keki yetu kwa utaratibu. Kama ukiona spatula inakuchelewesha, tumia whisk kama unayo, itakuwa vizuri zaidi. Natia unga awamu kwa awamu mpaka unaisha. Nadhani unaweza kuona sasa unga wetu umeshajichanganya vizuri. Tunamalizia kwa kuweka flavor ya coffee. Nimesema sio lazima, kama hauna hii Nescafe peke yake ina flavor ya kutosha. Kama unayo pia coffee unaweza kuweka ili tupate flavor nzuri zaidi. Tunaichanganya vizuri keki yetu iweze kunukia zaidi kahawa. Na baada ya hapo tutachukua chombo chetu cha kupikia ambacho nilishakipaka mafuta nikakinyunyizia unga, na sasa nakwenda kumimina ili niweke jikoni. Na nikukumbushe tu nilisha preheat oven langu Nikaweka moto wa kawaida, yani normal, ambao ni 180